Maalum ya zilizopendwa hii leo tunawapa kumbukumbu ya maziwa ya Nyayo, maziwa yaliyokuwa yakipeanwa bure kwa wanafunzi wa shule za msingi enzi za utawala wa Mzee Moi. Tobias Chanji na taarifa hiyo.
Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule.
Wimbo wa Maroon Commandos wa Amka Kumekucha ulikuwa maarufu sana kwa wanafunzi wanaopaswa kurauka,
Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha njaa.
ila wengine kichocheo chao ilikuwa ni maziwa ya Nyayo.
Elimu ndiyo msingi wa maendeleo.
Ili kutaka kujua umaarufu wa maziwa, neno maziwa liliwekwa hata katika kitangulizi cha hadithi. Kitangulizi chenyewe kingeanza hivi: hadithi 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 njoo, paukwa pakawa, sahani ya mchele, giza la mwizi, kiboko cha mtoto mkorofi na maziwa je ya watoto wa Nyayo. Na bila shaka maziwa yalianziwa si haba.
Sisi watoto wa Nyayo sisi, lakini sasa sisi tunamisi baba aliondoka bwana. Sasa hatupate maziwa, watoto wetu hawakunywi maziwa mpaka tuweke kwa bagi maziwa, na kule ilikuwa tunapewa mpaka ile siku inaambua yanaharibika, watoto wanapewa kama 10 10, yataharibika, wapeleke nyumbani. Lakini sasa hii sasa tumemisi.
Siku za kupeanwa kwa maziwa zilikuwa siku maarufu sana na zilizoshuhudia idadi kubwa ya wanafunzi kushinda siku zingine. Maziwa matamu na picha za mvuto kwenye pakiti ambazo zilikatwa na kutumiwa katika mchezo wa kamari bila shaka ilipeana motisha.
Kuongea kweli kuhusu maziwa ya Nyayo, kwangu mimi ilikuwa kitu nzuri sana, kwa sababu hiyo wakati tulikuwa tunakunywa maziwa ni ilikuwa inatupea motisha ya kwenda shule. Alafu pia kuna watu wengine huko mashambani sana hawaoni maziwa. Sasa akiambia kuna maziwa shuleni huwa anapenda kwenda huko kwa sababu kuna ile maziwa anaenda kunywa huko. Mtoto akiambia kuna maziwa ambayo zinapeanwa kwa shule ama pengine akienda shuleni atapata zawadi ya maziwa, anaona kwake yeye ni kitu kizuri na atapea motisha ya kufanya nini? Ya kusoma.
Hiyo janja ilikuwa na siku nyingine sasa kuna maziwa ulikuwa unaenda shuleni. Na siku ambayo sasa kwa maziwa ulikuwa unaepa epa.
Jamii maskini pia zinajivunia enzi hii ambapo maziwa haya yangetumika kama kitoweo na sima au hata upishi wa chai huko nyumbani.
Ya kuwa siku zile za maziwa ndio siku yeye anaenda shule. Siku ile hakuna maziwa, anafika njiani anagoma, alafu anarudi nyumbani. Wako kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anamjua anaitwa Taireni Asumani Mwakizalia, alikuwa mtu namna hiyo. Mimi nilikunywa maziwa ya Nyayo muda wa miaka 2, lakini maziwa ilikuwa muhimu kwa mtoto wa shule kwa sababu watoto huwa walikuwa wakienda kule shule bila chakula, na wakifika kule shule akipewa ile pakiti ya maziwa akianza kukunywa uwaga, pia yeye amepata ile nguvu ya mwili kwa ajili ya maisha yake.
Naelezewa kuwa wanafunzi ambao wazazi wao walikuwa walimu walikuwa wakifaidi zaidi ya maziwa pakti mbili, huku walimu wengine wakihakikisha kuwa maziwa yanapeanwa siku ambayo wanafunzi wengi wametoroka shuleni. Tobias Chanji, KTN News, makala zilizopendwa.